Uchukua unalingia sasa, nishakipata nakipeleka kwa bibi yako.
Yeye tena karudi kwa mara nyingine, anakuja kutesti moto eh? Basi sawa, umefanikiwa kuchukua hazina yangu, lakini bado upande fulani haujafanikiwa. Kumbuka kuwa kuna dada yangu, kuna shemeji yangu na watu wote wanaonizunguka, na wote nitawatoa kafara, yaani nitawachinja kama kuku, na nitachukua nguvu zote na nitakuja kupambana na nyie.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Mama nani tena naye hayupo, sikwenda. Ah, kijana.
Nakuona Basabi.
Vipi?
Yaani bwana leo nimekutana na wewe hapa. Kwa maana mguu nilikuwa nataka nije kwako. Kuhusu lile swala lile ulonituma nikalijadili kwa Ndanda.
Vipi, kuna jipya nini? Manake mimi mwenyewe nimetoka kwa mama Benja ndio narudi nyumbani na huko nimeenda nimemkosa. Maana hapa kichwa changu chote kina mawazo. Kuna mambo yametokea nyumbani kwangu pale. Siko na furaha na sipo na amani kabisa. Ndio nilikuwa narudi nyumbani tu sasa hivi. Kulikoni? Kuna jipya gani?
Ah, sasa ili jambo ni fupi lakini kubwa. Sasa sisi tutaongelea hapa au tutafute sehemu tukae tuongee.
Hayawezi kuongeleka hapa hapa mpaka utafute sehemu, manake ana urefu sana au ni kitu gani hicho ambacho nataka kuniambia?
Sio marefu wala sio makubwa sana, ila kama una moyo nikwambie, kama una chumba cha kuhifadhia ya maneno nikwambie.
Kwa umri huu Alifa, unaweza kusema siwezi kuhimili hayo maneno utayoniambia? Ni maneno gani hayo ambayo unataka kuniambia? Wewe lete maana ambayo nilikuagiza uitafute.
Basi swala lipo hivi. Wewe ulinituma kwa Bwana Ndanda nikamjaji, yani nikamfuatilie aweze kuniambia nini maana ya kikulacho. Mimi nimetumia uwezo wangu wote niliokuwa nao kumuuliza Bwana Ndanda nini maana ya kikulacho. Aliniambia mara ya kwanza nikapuuzia, lakini kuna dalili nikaziona kuwa alivyoniambia ni kweli. Nikamfuata tena mara ya pili akaniambia tena vile vile, na mimi nimeamini kweli kikulacho ni yule shemeji yako unaoishi naye mule ndani.
Unamaanisha nini? Na hayo maneno yako unasadiki au unakurupuka tu kuongea Alifa? Shemeji yangu mimi ndo kikulacho?
Unajua nikwambia hivi huwezi kuamini. Mpaka siku likikukuta ndo utaniamini. Ila niamini mimi ambaye umenituma nikachunguze. Nimechunguza kadri ya uwezo wangu, nimejua kikulacho ndiyo yule shemeji yako unaoishi naye pale.
Sasa Bwana Arifa, unaonyesha dhahiri kabisa wewe ile ahadi umeivunja. Kwa maana yake nilikwambia ukifanikisha kujua maana ya neno hili unaweza kumpata yule shemeji yangu. Sasa hapo maneno yao unaniambia kwamba mbaya ni yule ambaye nakaa naye mimi ndani kwangu, ahadi ile umeivunja, na sidhani kama unaweza kumpata yule shemeji yangu.
Mimi si zawadi si kumpata shemeji yako kwa sasa hivi, weka pembeni kwanza. Yaani hilo swala kumpata shemeji yako mimi ambaye yule nikikulacho, sinitafutie matatizo. Swala uliloniambia nikalifuatilie. Nimelifuatilia, ila hiyo zawadi ndio siitaki. Sio, unanielewa hapo blaza?
Yaani Arifa, nahisi kama unanikosea. Tena unanikosea sana. Sikutegemea hiyo kauli unayoiongea. Sasa nakwambia hivi, haya maneno siku nyingine yoyote ukiniona natembea usinisimamishe kuniambia hizi kauli. Si unanielewa? Na huyo Ndanda alikupa taarifa hizo, mwambie namtafuta. Mwambie namtafuta. Sijapenda na sijapenda kabisa. Na isijirudie hii.
Hii ndio ukisikia mchuma janga ula na kwao. Sasa wewe utakula na ndugu zako. Tatafute.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Yule blaza Sabi wakati sisi ndugu zake tupo.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Yaani leo nitamtafuta, nikionana naye lazima nimwambie kinachoendelea nini.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Yaani mimi haiwezekani kabisa ni da.
Bwana Kibangu. Hizo Astagfirullah.
Manu. Mido ya boli.
Hatari. Vipi?
Ndugu yangu, yani mpaka kimuhemuhe kinanishika.
Mbona resi nyingi? Vipi?
We acha tu. Unajua mwanangu Manu, Mimi hapa niko moto kabisa, nimechanganyikiwa na sio kuchanganyikiwa, nimevurugwa kabisa ndugu yangu Manu.
Kuona ndugu yangu polisi.
Ah, wewe acha tu. Hapa kuna mambo hivi katikati yanaendelea. Ndo nayafuatilia. Unajua siku ile mtu
Hebu tusogee pembeni, tusogee pembeni. Haya, pita. Tusogee pembeni.
mama, shikamoo. Kweli.
Vipi?
Unajua ndugu yangu, siku ile tumeachana pale, nilikuwa namfuatilia Blaza Sabi. Sasa nimekuja kugundua Blaza Sabi siku ile alivyokuwa anaongea peke yake, hakuna swala lolote linaloendelea, bali alikuwa anaenda kwa Mama Benja.
Kwa mabenja pale juu pale pale.
Mama Benja huyu huyu ninayemzungumzia mimi hapa. Sasa nikaona ya nini nimfuatilie Blaza Sabi wakati anaenda kwa Mama Benja?
Ndio.
Mimi ngoja nifanye mpango wa kujiachia zangu niende zangu bondeni nikafanye mitikasi yangu ndugu yangu Mani.
Ndio.
Sasa katika kufanya mitikasi yangu napita hivi bondeni kwa chini kabisa, nakutana na zile familia zangu ambazo nilikwambia nimegombana nazo siku ile.
Rafiki yako wale nani Ndanda na mwenzi Alifa.
Nilivyokutana nao wale Alifa na mwenzake Pasta Ndanda wakawa wameniomba msamaha ndugu yangu
Yaani amekuomba msamaha wewe?
kabisa kabisa. Unajua for alternative interior angle,
Ah, ndugu yangu ongea Kiswahili.
unajua nimekuchanganya hapo.
Ndio.
Wale marafiki zangu mimi wameniomba msamaha kabisa kabisa, na wamenihakikishia kuwa wapo serious kabisa. Naona kabisa Alifa kapiga magoti, Ndanda kamshika kichwa, basi mwambie Kibangu atusamee. Nikaona mimi ngoja niwasamee. Unajua jinsi nilivyokuwa young famous of Africa.
Ongea Kiswahili.
Yani nilivyokuwa maarufu hapa Afrika Mashariki, mimi nikose kuombwa msamaha. Nikaombwa msamaha na wale ndugu zangu, na tulivyokaa pale sasa tukaanza kuongea kuhusu swala la kikulacho.
Kikulacho ndo nini ndugu yangu?
Yule Blaza Sabi anaishi na shemeji yake pale nyumbani kwake. Huyo shemeji yake ana maswala ya vibweka na ndo anaitafuna familia ya Blaza Sabi.
Yaani masuala ya kishirikina.
Yaani kiufupi ni mchawi kigagula, wizard kids kabisa.
Yaani mchawi Ah, yaani mimi na wachawi tofauti tofauti.
We nakujua si hamsa swala watu na swali swala tano.
Ndio.
Nikagundua kuwa yule mtu kabisa yule ndo anayemchezea Blaza Sabi mpaka afanikiwe. Unajua Blaza Sabi kipindi na hicho alikuwa akienda migodini anarudi na makontena matatu manne ya dhahabu. Lakini sasa hivi ndugu yangu, huwezi amini, alikuwa akiingia migodini anarudi na dhahabu moja. Kama sio ushirikina na uendeleza yule shemeji yake ni kitu gani? Tukajadili jadili pale kuhusu swala la kikulacho, tukasema hivi lazima tumtafute Blaza Sabi ili tupate kumueleza kwamba kikulacho ni nani, shemeji yake, na atamtafuna.
Ndio. Shemeji yake. Ndio.
Sasa Blaza Sabi yenyewe tukawa hatujafanikiwa kumuona. Hivyo ndio maana unaona niko lesi ndugu yangu.
Nakuona lesi nyingi hapo.
Hivi na hivi namtafuta Blaza Sabi nimuelekeze kuwa kikulacho ni yule shemeji yake anayoishi naye pale nyumbani kwake.
Hapo ndio utakuwa umecheza ndugu yangu.
Sijui unanielewa. Na wewe huko ukikutana naye Blaza Sabi mwambie Kibangu once again for alternative interior angle anakutafuta.
Yaani hapo tu ndio tunapokosana mimi na wewe.
Basi Kiswahili nakwambia, maana wewe Kiingereza uelewi.
Ongea Kiswahili.
Yaani mwambie Blaza Sabi popote alipo mimi namtafuta ili nimuelekeze swala la kikulacho kuwa ndo yule shemeji yake. Siwezi nikaona blaza wangu mimi anapotea.
Umetisha. Yaani mimi Blaza Sabi hata nikimuona kule mbali kabisa. So unajua mimi mwenzako nina mazoezi.
Ndio.
Namkimbilia, lazima nimwambie Kibangu anakutafuta.
Tutakutana mazoezini pale ground Magongo Juu. Familia tutasomana, haina shida au vipi?
Baridi hapo wenyewe baridi.
Pamoja.
Poa poa.
Da. Yaani hapa ngoja niende zangu nikampangilie Blaza Sabi chapo.
Shemeji yangu. Ah, aisee, simfikishie mke wangu. Mke wangu. Kapitiwa Chiku naye nilimwacha naye kwa wapi? Ah. Mke wangu. Mke wangu. Vipi mke wangu?
Safi, vipi?
Ah, safi. Na mbona amekuacha peke yako wakati nilimwambia Chiku akae hapa kuangalia?
Chiku kaamka sasa hivi hapo ndo kaenda ndani.
Ah.
Vipi huko utokako?
Bwana, safari yangu iliyotoka hapa kwenda kwa Mama Benja kule. Nimefika nyumbani kwake kwa bahati mbaya. Nyumbani kwake nimeenda pale, nimeambiwa akatoka, ameenda kanisani.
Sasa nilipokuwa narudi njiani, nikakutana na mtu kaniambia maneno ambayo mpaka sasa hivi nayafikiria siyapatii jibu. Na hata kama nikikwambia wewe, sijui kwa upande wako itakupa furaha, sijui yani nashindwa hata kuelewa yani mke wangu.
Makubwa. Vitu gani naye tena niambie.
Kwanza Chiku yupo ndani?
Chiku yuko ndani ndio.
Aisee. Nilipokuwa njiani bwana, nikakutana na Alifa. Mimi niko zangu spidi na yuko spidi, nilipomwona mimi nikamsimamisha. Bwana Alifa, vipi? Mbona uko hea hea hiyo kulikoni? Niambia brother Sabi, bahati vizuri ulivyonisimamisha. Kwamba mimi nilikuwa na kutafuta wewe na sio kukutafuta, tulifika hadi nyumbani kwako. Tulikuwa mimi, Ndanda na Kibango. Walifika hadi nyumbani, sio wakanikosa, sio ikoje, wakasema wakaondoka. Lakini siku ya leo alikuwa ananitafuta kokote atapotaka ataponiona, imradi aniambie. Kabla hajataka kuniambia akaanza kwanza, una moyo brother? Nikamwambia mimi umri huu kweli nisiwe na moyo? Akaanza kujiongelesha pale kwamba mimi Ndanda kaniambia kwamba maana ya kikulacho, kaniambia yote maana ya kikulacho, na nikasema nikikutana naye atanifikishia mke wangu. Hey. Yani si nikikwambia si utafikiriaje? Yani mke wangu huwezi amini. Huyu shemeji yangu naishi naye hapa ambaye wewe ni mdogo wako ndio anahusika kwa mambo yote ambayo mabaya yanaendelea hapa ndani. Na mambo ya Kiswahili Swahili katika familia yako.
Hivi mume wangu una akili kweli? Wewe akili zako ziko sawa kabisa kichwani zinafanya kazi? Eh? Yaani uko kae ukawasikilize wale wavuta bangi ambao hawana akili na wewe ukaungane nao akili zote ziwe moja wote mkaa hamna akili. Ovyo, kichwa kibaya. Kwa hiyo jamani kazi kweli kweli.
Yaani mke wangu maneno alikuwa anaongea Alifa na mpaka akatoa mifano kabisa kwamba Ndanda alitokewa na Chiku mara tatu sehemu tofauti tofauti. Si unanielewa hapo mke wangu? Huku Alifa ananiambia na macho kayakaza kabisa, ni kwamba anamaanisha anachokiongea kwamba kikulacho kinguoni mwako ndio hichi ambacho tunakaa naye hapa ndani. Mimi yani nikawa namsikiliza, nikasema nikimpelekea hizi taarifa mke wangu na tukalichunguza na kwa hali hiyo ambayo umepitia tunaweza tukapata maana.
Wewe yani wewe usinichanganye kabisa. Hiyo maana ni ya kwako wewe. Mimi kwangu hakina maana yoyote na wala halina maana. Yaani hata mata aliniweke hata akilini. Hivi wewe kwa akili zako timamu mtu atakato atokewe sijui mara tatu anatokewa vipi? Huyo Chiku yeye kawa jini eh?
Sasa usiongee hivyo sasa.
Lazima niongee asikie au nimuite? Unataka nimuite?
Sasa mke wangu
Eh? Mume wangu mimi najua kikulacho ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa usitaki kuyatunga tunga maneno ili umgeuze kibao mdogo wangu, yani hawezi kumkashai kumtokea Ndanda mtu tu from nowhere amtokee tokee Ndanda. Huyo Ndanda yeye kawa nani mpaka akatokewa? Na ili iweje kwanza mtokee? Mshaanza kumzushia mdogo wangu tena. Mimi kikulacho nakijua maana yake ni nini. Mume wangu kikulacho ni wewe mwenyewe, acha kuyageuza geuza maneno na watu wako. Kama ushapangana nao ukajua utakuja kuniteka akili ukaniona mimi taila, mimi sio taila, yani mimi na akili zangu timamu. Tena naomba usinichanganye.
Basi sasa mke wangu, mimi nakwambia maneno, huo unaanza tena kupaza paza sauti, si kuongea hivi na hivi. Hivi vitu utakiwa upige kelele, asisikie kitu chochote.
We, niongee taratibu nini? Niongee taratibu nini? Naongea kwa nguvu asikie, asikie, mwacha asikie.
Hata
Niongee taratibu nini? Naongea kwa nguvu au nimuite?
Sina nikwambie, sio nikwambie mke wangu.
Nimuite? Yaani mimi najua kama kikulacho ni wewe mwenyewe, usitaki kumgeuzia kibao mdogo wangu. Yaani usinichanganye kabisa, nishakwambia tena kwanza ondoka, usinichanganye. Yaani wewe ukaungane na wale tena mkaanza kuyatunga tunga saa hizi umgeuze kibao mdogo wangu na kati wewe mwenyewe ndio chanzo cha matatizo yote ni wewe mwenyewe. Toka kwanza mimi hapo usinichanganyie habari. Ushaona tena anakaa anakula ugali wako hapa, unaona anafaidi, anamaliza kilo yule, anamaliza tuseme kilo 1 au kilo 2. Eh? Anakula ugali gani haswa haswa? Toka kwanza hapa. Unanizidisha maumivu tu hapa. Yaani nipo nilipo na stress za mtoto wangu nimeshampoteza, umemchukua umemla nyama, sijui umemfanyaje, sasa unakuja kumzushia mdogo wangu. Toka! Sikutaki kuona hapa.
Ni mke wangu kabisa.
Nimekwambia ondoka. Sasa hivi anakuja kumbadilisha mwenzio maana toka!
Ni mke wangu, dunia ina mengi, dunia ina mengi.
Nimekwambia ondoka, nisije nikakupiga na simu toka. Nisije nikakurusha simu yenyewe hapa sasa hivi ya kichwa, ondoka.
Maana niende ndani
Utajua mwenyewe hata ukienda huko kwa kina Alifa nenda mkayatunge vizuri, umbea umbea tu. Uchawi mkubwa. Yaani uchawi una wewe unataka kumsingizia mdogo wangu.
Sasa maneno unayoambia usimwambie sasa mwenyewe Chiku.
Nimekwambia ondoka.
Kaa kimya.
Namwambia.
Mimi nakwambia.
Unanijuaga mimi. Mimi mzushie mdogo wangu afu nikae kimya. Namwambia. Ha.
Ila mke wangu haya maneno yanatakiwa tuyachunguze.
Chunguza mwenyewe, mimi nishachunguza kumgeuzia mwenzio kibao. Yeye we shindwa kabisa, toka hapa. We mdogo wangu mimi nimezaliwa naye namjua kila kitu, afu leo hii ukija kumsingizia yeye ndo kikulacho. Yaani yule akili hana.
Yaani kitu akamgeuza kabisa kibao mdogo wangu, na kati yeye yote ndo kayafanya yeye. Yaani asinichanganye. We, haiwezekani na lazima nimwambie chifu.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Hivi inatokea katika maisha yangu ni kitu gani?
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Nimekosa kufanikiwa kupata mtoto. Hivyo anaendelea kwenye familia yangu. Ni kitu gani? Mbona kuna giza nene ambalo silielewi. Kila kitu nikimwambia mke wangu anakuja juu. Na maneno nilokutana nayo Alifa aloniambia anamaanisha nini? Au mke wangu, mke wangu, mke wangu, tupo nje. Mke wangu inuka, tupo nje. Tupo nje.
Wewe ndio umenileta hapa eh?
Mimi nashtuka najikuta hapa nikuulize wewe. Wewe umeleta huko nje?
Una wazimu. Mimi nakuletaje na hili tumbo na kubebaje? Wewe ndio umenibeba wewe, usinitanie wewe. Eh? Usikute umerudi na majini yako kutoka mgodini.
Mke wangu.
Mimi watu wa kwenye migodi nawajua bwana.
Familia yako au umekaa chini mwenyewe tu utakuja utanielewa na maanisha nini kwa hii methali ya leo. Kikulacho kinguoni mwako.
Kwa mujibu wa vipimo tulivyopima, mtoto anaonekana ana shida kwa sababu mtoto hachezi.
Imekaeje? Au macho yangu yao ni vizuri?
Mbona kikulacho hayupo wewe ampo nani?
Kikulacho?
Kikulacho? Una maana gani?
Ina maana hamumjui kikulacho?
Nipa zawadi yangu jamani.
Usijali, zawadi yetu ipo pale pale.
Sema asemi na yeye, maana kwa Alifa alienda. Nashangaa mpaka saa hizi hapa hata kuniambia aniambii chochote. Inawezekana vipi?
Sasa hizi.
Salama. Vipi?
Kikulacho kinguoni mwako.
Ya mdogo wake hao.
Sasa hizi.
Salama.
Salama tu shemeji.
Naona mnapiga story.
Tupo.
Ah, mimi niko ndani.
Haya. Wasalimie. Shino.
Vipi mama? Vipi? Vipi tena?
Shinda. Mungu wangu.
Mke wangu, nini tatizo?
Ah, mume wangu, wewe acha tu. Ah.
Sabi. Lakini mbona kwako hapa sipaelewelewi Sabi? Kila siku ninafika hapa nyumbani kwako, lakini safari hii leo hali sio kabisa.
Ndio nyumbani hapa na nasema la kwanza kukuambia nyumbani kwangu ni hapa.
Ni kweli nafika kila wakati, ila safari hii yani hali ya nyumbani kwako haiko sawa kabisa.
Ndanda.
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, huanza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh Kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu.